Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla dalalatin fi nnar. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetanguliza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Allah subhanahu kwa fursa hii nyingine ya kutujalia miongoni mwa walioko hai, miongoni mwa Waislamu na miongoni mwa waliolidiriki kumi la mwisho la Ramadhani hii ya mwaka huu wa 1444. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, tukimuomba yale mema tunayoyafanya atutakabalie insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, bado twakumbushana tena kuhusiana na jambo muhimu. Jambo lenyewe ni jambo la Muislamu kuweza kuadabika na adabu za wema waliotangulia, kwani Uislamu umekusanyika katika nyanja tofauti tofauti. Kuna upande wa aqida na kuna upande wa ibada na kuna upande wa suluk au adab au akhlaq. Hizi zote ni pande ambazo zimeujenga na kukusanya huu Uislamu. Kwa hivyo itakuwa si sawa mtu akajifunza na akajenga katika kifua chake aqida ya salafu saleh, alafu awe katika ibada hashiki ibada kama walivyoshika salafu saleh, bali anatakiwa akijenga aqida katika kifua chake ya salafu saleh, basi aqida ile awe ni mwenye kuifanyia kazi, na kuifanyia kazi ni ibada na matendo yake yawe yanafuatana, iwe itafuatana na ibada walivyoishika salafu saleh. Na vile vile katika upande wa akhlaq, upande wa tabia na upande wa adab, awe vile vile ni mwenye kuadabika na kuakhlaqika na tabia na adabu za salafu saleh, ili awe mkamilifu katika pande zote hizi. Ndugu zangu Waislamu watukufu, upande huu tunaozungumzia, upande wa adab, kama tulivyotaja katika darsa iliyotangulia baadhi ya ahadith Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza kuhusu umuhimu wa akhlaq na tabia njema. Naam, na upande huu wa akhlaq na tabia njema ndio huo huo upande unaoitwa upande wa adab. Na ndiyo maana wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wanapotaja katika vitabu vyao, vitabu vya sunna, wakitaja kwamba kitabu la adab, kwamba hiki ni kitabu cha adab. Tulipiga mfano wa karibu kama vile alivyofanya al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin, akataja kitabu la adab na hadithi alizozikusanya chini ya unwani hii ni hadithi zinazozungumza kuhusu tabia njema. Kwa ikitajwa adab inatajwa akhlaq, tabia njema. Naam, ndugu zangu Waislamu watukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoona katika hadithi aliyopokea Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, naam, aliyopokea Imam Tirmidhi, alipotoa wasia kataja mambo matatu, na la tatu akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, na utangamane na watu kwa tabia ambayo ni mzuri. Naam, huu ni wasia Wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna hadithi nyingi Mtume kausia au kataja na kulitilia nguvu jambo hili la adab na tabia njema sallallahu alaihi wasallam. Na sisi insha Allahu taala tutataja katika risala hii baadhi ya adabu na baadhi ya akhlaq ambazo ni njema walizo akhlaqika nazo, walizoadabika nazo salafu na saleh, ili tuweze kuwa na ukaribu zaidi wa kuweza kujipamba na kujiimarisha katika kuakhlaqika na adabu zao na tabia njema walizokuwa wanazo. Moja la kwanza ambalo amelitaja mwenye risala hii, adabu salafi fi taamuli maa nnas, kwamba adabu za salafi saleh katika kutangamana kwao na watu. La kwanza ambalo amelitaja, alitaja kwamba anna salafa, kwamba salafu saleh walikuwa la yatmauna fi ridha Allahi ta'ala, fi ridha nnasi bal yu'thiruna ridha Allahi ta'ala, walikuwa hawatafuti kuwaridhisha watu, walikuwa wanavyoishi na kutangamana na watu, walikuwa hawatafuti kuwaridhisha watu, bali walikuwa wanafadhilisha na kulifanya ni bora jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu saleh. Kwa walikuwa hawajali mtu yeyote kuridhika kwake na kutoridhika kwake. Wao wanachojali na wanachokiweka mbele ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama watu watakasirika wote, hata kama watu watachukizwa wote. Hivi ndivyo salafu saleh walivyokuwa. Kwa hivyo salafu saleh walikuwa ni watu ambao hawaishi na mirengo au hawaishi na ushabiki, naam, ya kwamba huyu ni wa upande huu, huyu ni wa upande ule. Wao walikuwa wanaangalia tu moja, wanamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakalo kulifanya, naam, wanaangalia je, kulifanya hili kwa mridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya. Naam, wanaangalia je, hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia? Ikiwa haliridhii lamchukiza, basi wanaliepuka bila kutazama mtu mwingine yeyote yule, ya kwamba je, nitakapoliwacha hili, je, fulani ataridhika ama hatoridhika? Jambo hili fulani akisikia ninasema hivi, je, ataridhika, atafurahi ama ni jambo litamchukiza? Fasalafu salih walikuwa hawako huko kabisa, lakini wao walikuwa wanaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fima yaatuna wa fima yadharuna, katika lile ambalo watalifanya na katika lile ambalo wataliwacha. Na kutilia nguvu maneno haya ni maneno ya Aisha radhiallahu ta'ala anha. Maneno haya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliandika kama ujumbe, kama barua. Ujumbe huu aliuandika umwendee Amirul Mu'minina Muawiya radhiallahu ta'ala anhu. Wakati ule alimwandikia ujumbe huu akisema, salamun alaika, akimwombea amani kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema amma ba'du, baada ya hayo ya kusalimiana, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mimi hakika nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema, man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnas kafahu Allahu mu'natan nas, yeyote ambaye atatafuta kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwakasirisha watu, yuko radhi watu wote wakasirike, lakini Allah aridhike, kafahu Allahu mu'natan nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na yale mazito yaliyoko kwa watu, atamtosheleza. Akasema waman iltamasa ridha nnas, na yule ambaye atatafuta radhi za watu bisakhatillahi, kwa kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakalahu Allahu ila nnas, basi Mwenyezi Mungu umwegemeza mtu huyu kwa wale watu anaotafuta radhi zao, umwegemeza kwa wale, akamwachia watu wake ambao yeye anatafuta radhi zao. Maneno haya mafupi ulikuwa ndio ujumbe wa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kisha akasema, akaandika wassalamu alaika, na amani ya Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili ikushukie. Huu ni ujumbe aliyouandika Ummuna radhiallahu ta'ala anha, na ujumbe huu unatokana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatokana na mafundisho Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chini ya ujumbe huu asema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ridha nnas ghayatun la tudraku, asema kwamba radhi ya watu au kuwaridhisha watu ni lengo, ni shabaha isiyopatwa. Kwa hivyo hata watu wakashindana wote dunia mzima kulenga shabaha hii, hakuna hata mmoja atakayepata, hakuna hata mmoja atakayelenga, wote watapiga kando, wote, hakuna hata mmoja atakayelenga. Akasema ridha nasi ghayatun, kuwaridhisha watu ni lengo, ni shabaha la tudraku, isiyolengwa, ni shabaha isiyopatwa. Walaisa li ila salamati min sabilin, akasema na mimi hakika sina njia yoyote katika kusalimika, sina njia yoyote katika kusalimika, kwamba nisalimike mimi, nisilaumiwe, nisalimike mimi, watu wote waridhike, sina njia ya hilo kabisa. Akasema fa alaika bima yanfauka falzamhu, lako wewe mwanadamu Muislamu ni kutazama lile ambalo unajua litakufaa wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litakufaa wewe katika dini yako na dunia yako, falzamhu, basi shikamana na hilo. Basi cha kutazama ni kutazama lile ambalo litakunufaisha wewe katika dini yako na katika dunia yako, basi ukatekeleza, ukafanya, ukabaki katika hilo, ukatekeleza hilo, naam. Lakini kuwaridhisha watu hilo huwezi ukalifikia abadan. Kwa maneno haya ni maneno ya wema waliotangulia, maneno ya wema waliotangulia. Na miongoni mwa wanazuoni wema waliolitaja hilo twamtaja Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala, asema alaqilu, mwenye akili timamu, mwenye akili iliyosalimika, man yahfadhu janib Allahi, ni yule anayetunza na kuhifadhi upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachunga upande wa Mwenyezi Mungu asije akaharibu. Wa in ghadiba alkhalqu, hata kama viumbe watakasirika. Huyu ndiye mwenye akili. Naam, anaangalia na kutunza na kuchunga upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usije ukaharibika, asije akavuruga, asije akakosea. Wa in ghadiba alkhalqu, hata kama viumbe watakasirika. Wa kullu man yahfadhu janib almakhluqin, na wote ambao, na kila mtu ambaye atakuwa anachunga na kuhifadhi, naam, upande wa viumbe, wa yudayyi haqa alkhaliq, na akawa ni mwenye kupoteza haki ya muumba subhanahu, yuqallibu Allahu qalba alladhi qasada an yurdhiyahu fayuskhitahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ugeuza moyo wa yule aliyemkusudia kumridhisha, Mwenyezi Mungu uugeuza moyo wake akamfanya ni mwenye kumchukia yule anayetafuta kumridhisha. Mwenyezi Mungu yule yule ambaye mimi nitakuwa nafanya juu chini ili awe radhi aniridhie, Mwenyezi Mungu ataugeuza moyo wake uwe unanichukia mimi. Haya ni maneno ameyazungumza Ibnul Jauzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Naam, hili ni jambo la kwanza tukitaja kwa kudondoa, yani kwa haraka haraka. Jambo la pili, annahum, ni kwamba hao salafu salih kanu yakbaluna alhaqa, walikuwa ni watu wanaoikubali haki, wanaipokea haki, mimman jaa bihi, kutoka kwa yeyote ambaye au kutoka kwa yule ambaye amekuja na haki ile, wala yaltafituna ila qailihi, na wala hawapepesi kutazama ni nani msemaji wake, ni nani aliyeileta ile haki. Hawatazami hilo, wanatazama ile haki, maadamu hii ni haki wakaichukua. Naam, na hii ndiyo njia walioshika, waliofuata wale wema waliotangulia. Naam, kama vile tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Naam, alipokuja akamkamata yule shaitani, naam, yule jini mkorofi aliyekuwa akiiba katika tende na mali ya sadaka. Alipomshika baada ya kumhofisha kumpeleka kwa Mtume mara mbili, mara ya tatu akawa anampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshtaki, akamwambia kwamba atamfunza kitu, atamfunza jambo ambalo akilitumia hilo maneno ambayo akiyasema hayo, basi yatamzuia maneno hayo jini yule na shaitani yule kuja tena mahala pale. Naam, Abu Huraira alipomwachilia jini yule akamfunza Abu Huraira Ayatul Kursi, akamfunza Ayatul Kursi. Naam, Abu Huraira akamwachilia. Alipofika Mtume sallam, alipoelezea kisa hiki na tukio hili zima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqaka, amekwambia ukweli huyo jini, huyo shaitani huyo kakwambia ukweli, wa huwa kadhubun, ili hali yeye ni mrongo, sifa yake yeye ni mrongo, lakini hilo lilokufunza wewe ni ukweli. Naam. Kwa hivyo Mtume akaliswadiki jambo lile na akalitilia nguvu jambo lile alilomfunza shaitani yule Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Naam, kwa hivyo haki ni haki na haki itabakia kuwa haki bila kuangaliwa ni nani aliyekuja na haki ile wala ni nani mwenye kuisema haki ile. Kwa hivyo salafu saleh walikuwa wakikubali haki na wakiipokea haki bila kuangalia na kutazama ni nani aliyeitamka haki ile au nani aliyeizungumza haki kama ile. Naam. Fahadha Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu yusi sahibahu Yazid ibn Umaira. Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, miongoni mwa nyasia alizohusia, alimuhusia sahibu wake, rafiki yake Yazid ibn Umaira, ambaye alikuwa ni katika watu wake wa karibu, akamwambia watalaqa alhaqa idha sami'tahu, na ipokee haki pindi tu utakapokuisikia. Ipokee haki pindi utakapokuisikia. Fa inna ala alhaqi nura, kwani juu ya haki huwa ipo nuru, kwenye haki huwa kuna nuru. Kwa ukiona nuru ile ukajua kwamba hii ndiyo haki, basi ni uipokee, uichukue. Usiangalie kwamba mbona aliyekuja nayo yuko hivi au mbona aliyekuja nayo ni huyu. Naam, ipokee haki idha sami'tahu, pindi utakapoisikia. Fa inna ala alhaqi nura, kwa sababu juu ya haki ipo nuru. Ikiwa ni haki utaijua, na ukijua tu talaqa, basi ipokee. Naam, usiache haki kwa kutazama ni nani aliyekuja nayo. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, sema waman jaaka bilhaqi faqbal minhu, na yeyote atakaye kukuletea haki, yeyote atakaye kukujia wewe na haki, faqbal minhu, ipokee kutoka kwake, ipokee haki ile kutoka kwake. Wa in kana ba'idan baghida, hata kama ni mtu wa mbali, hana ukaribu na wewe, hana nasaba na wewe, au ni wa mbali, ametoka nchi za mbali. Naam, wa in kana ba'idan baghida, hata kama ni mtu wa mbali, hata kama ni mtu uliyemchukia, hata kama ulimchukia. Albaghid ni yule mwenye kuchukiwa. Kwa hivyo hata kama ni mtu ambaye uliyemchukia, madamu aliyokuja nayo ni haki, faqbalhu minhu, ikubali ile haki, uipokee kutoka kwake, ichukue kutoka kwake. Akasema waman jaaka bilbatil, na yeyote ambaye atakujia wewe na batil, fardud alaihi, basi mregeshee, mregeshee batili yake. Naam, wa in kana habiban qariba, hata kama ni kipenzi tena ndugu wa karibu, jamaa wa karibu, hata kama ni kipenzi na ni jamaa wa karibu, madam aliyokujia nayo ni batil, fardudhu alaihi, mregeshee batili yake, muache na batili yake. Naam. Haya yote ndugu zangu Waislamu yanatuonesha vipi walivyokuwa hawa wenzetu wema waliotangulia. Wao walikuwa, naam, wanachokiangalia wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Isitokee leo unaweza ukapata labda watu fulani ambao wako katika msimamo fulani au wako katika mfumo fulani, naam. Halafu katika mfumo ule ule tupiga mifano tu, mfano wote tu, wewe piga mfano wote tu, almuhimu huu ni mfano. Wako watu ambao labda huyu ni wa mrengo ule na yule ni wa mrengo mwingine. Naam, utamwona yule mwingine, mtu mwingine pale pale akiwa ana rafiki yake wa mrengo ule mwingine, lakini mara akikutana naye anatazama na kupepesa huku na kule, naam, ndio aanze kusalimiana naye, ndio aanze kuzungumza, apepesa huku na kule, kwa sababu asije akaonekana na mtu wa ule mrengo wake kule. Naam, itakuwa ni tatizo kwake. Hii ndugu zangu itakuwa sivyo. Kwa hivyo ili tunalitaja, tunapiga mfano wa mirengo tu ya kidunia, na katika dini ni kabisa, katika dini ndio kabisa. Haya itakuwa ni maradhi makubwa, itakuwa ni maradhi mazito sana katika dini, yakija katika dini ya kwamba katika msimamo fulani, naam, kwamba sisi ni watu wa sunna, sisi ni watu wa sunna, naam, Na labda pengine kuna mgawanyiko labda, naam, wa kiufahamu katika watu wa sunna, labda kukawa kuna mgawanyiko katika ufahamu katika masala fulani. Sasa ikawa mtu wa sunna aliyoko upande ule kwenye ufahamu ule na yule wa kwenye ufahamu ule, ikawa kukutana kwao na kuzungumza mpaka mtu apepese, isije akaonekana na mwenziwe wa ufahamu ule. Naam, huku itakuwa ni kuogopana, itakuwa siku muogopa Mwenyezi Mungu, siku mweka mbele Mwenyezi Mungu. Na haya ni mambo ambayo yapo, haya ni mambo ambayo yapo. Naam, na ikiwa basi, ikiwa mtu amekwenda kombo, naam, ikiwa ni wa ufahamu ule amekwenda kombo, au ni katika wa ufahamu ule amekwenda kombo, inafaa kombo ile iweze kukabiliwa kwa kunasihiwa, naam, au kama ni kukosolewa kwa kukosolewa, bila kuangalia kwamba huyu atakasirika, huyu tuko upande mmoja, huyu tuko hapana. Naam, lakini ni haki ile, ikiwa ni kukosolewa inastahili kukosolewa, ikosolewe, na ikiwa vinginevyo ni lazima ikabiliwe, ni lazima ikabiliwe kwa kunasihiwa, kwamba anasihiwe kwamba amekwenda hivi na hivi na alivyokwenda si sawa, ajirekebishe, arudi nyuma. Naam, hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Haki inapokuja kwa yeyote ichukuliwe, na batil na makosa yakitendwa na yeyote yawe yataachwa, yawe yataachwa, bali yatakabiliwa ima kwa kunasihiwa musika, au kama ni kukosolewa basi makosa yale yaweze kukosolewa. Haya ni maneno machache katika maneno aliyoyazungumza Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na vile vile Muadh ibn Jabal. Ashaykhu Ashanqiti rahimahullahu ta'ala taja katika kitabu chake Adwaul Bayan, asema innana nandhuru ila dhati alqaul, sisi kwanza kabisa tunaangalia dhati ya maneno, tuangalia yale maneno yaliyozungumzwa. Akasema la ila qailihi, hatutazami kwanza msemaji wake, tutazama kwanza maneno yaliyozungumzwa, wala hatutazami kwanza aliyesema nani. Tutazama kwanza maneno yaliyosemwa. Asema lianna kulla kalamin fihi maqbulun wa mardud, kwa sababu kila mazungumzo, naam, ndani yake kuna yanayokubalika na yasiyokubalika. Katika mazungumzo kuna yale yanayokubalika na yale yasiyokubalika. Akasema illa kalamuhu sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia miongoni mwa wanazuoni wema walioyataja hayo, naam, Ibn Abdul Barri ametaja kwa sanadi yake mpaka kwa Ibrahim ibn al-Ash'ath. Asema Ibrahim ibn al-Ash'ath, sa'altu Fudaila ibn Iyad, nilimuuliza naam Fudail ibn Iyad ani tawadhu, kuhusu tawadhu. Tawadhu ni nini? Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu. Faqala, akasema an takhdaa lilhaqi, ni kuinyenyekea haki, watanqada lahu, na kuifuata, mimman sami'tahu, kutoka kwa yule ambaye umeisikia, kutoka kwa yule ambaye umeisikia. Kwamba unyenyekevu, an takhdaa lilhaqi, ni kuinyenyekea haki, uwe mnyonge mbele ya haki, watanqada lahu, na kuifuata hiyo haki, mimman sami'tahu, kutoka kwa yule ambaye umeisikia, walau kana ajhala nnas, hata kama ni mjinga wa watu, ndio hakusoma ni mjinga, lakini maneno aliyoyazungumza ni maneno ya haki, basi unatakiwa useme mjinga yule. Unaangalia yale maneno, ikiwa ni haki uweze kuinyenyekea na kuweza kuifuata. Asema walau kana ajhala nnas, hata kama ni mjinga wa watu, ni mtu ambaye hana ilmu, lazima ka antakbalahu minhu, itakulazimu uikubali haki kutoka kwake, itakulazimu utoke uikubali hiyo haki kutoka kwa mtu kama huyo. Kwa hiyo hii ni jambo la pili na ni adabu ya pili, ni tabia ya pili ambayo walikuwa nayo wale wema waliotangulia. Naam, na miongoni mwa tabia ambao walikuwa nayo, annahum, ni kwamba wao walikuwa yarjiuna lilhaqi, wakirudi kwenye haki, Wayakhdauna lahu, na wakinyenyekea. Mtu akenda makosa, naam, akenda makosa akakosea, kisha akabainikiwa kwamba haki iko kwengine, siko kule alikokwenda yeye, basi haraka upesi urudi katika haki, urudi kwenye ile haki. Naam, wala haoni vibaya, naam, kwamba akabakia na pale pale aliposhikilia, labda pengine alizungumza ima ni darsa ama ni khutba ama nini, akakosea, alafu baadaye akagundua kwamba alisema makosa, alafu akabaki vile vile kwa kutaka kwa kuwa labda akija akizungumza na kujikosoa na kurudi kwamba haki si ile, haki ni hii, akaona kwamba atakuwa amejidhalilisha, akaona kwamba atakuwa anadharaulika. Hapana, hapana. Lakini arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi katika haki ni fadila, ni ubora. Naam, wallahi ni ubora. Bal kurudi katika haki kwa kuwa ni fadhila, ni ubora, basi umfanya, naam, yule ambaye anarudi katika haki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umfanya akapendeza kwa watu. Mwenyezi Mungu umfanya akapendwa na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa anajenga uaminifu kwenye nafsi za wale watu, uaminifu wa kielimu, kwamba ilmu inataka uaminifu. Na kwa kuwa yeye aliona kwamba amekosea, akaona kwamba usawa uko kwengine, akarudi akawaambia watu, nilisema kadha wa kadha wa kadha, lakini si kadha, sawa ni kadha. Naam, hawa watu watakuwa wanamwamini huyu mtu. Hii ni kujenga uaminifu, si kwamba ni kujenga udhalilifu, kwamba ataonekana hakusoma, ataonekana mchache wa ilmu. Hapana. Kwa hivyo inatakiwa kurudi katika haki. Hii ni tabia ambayo walikuwa nayo, ni adabu ambayo walikuwa wameadabika nayo, arrujuu ila alhaqi. Naam, kurudi katika haki. Naam, idha arafu alhaqa, pindi watakapoijua haki, sarau ilaihi, ukimbilia wakaharakisha. Naam, wa idha kashafu albatila fi nufusihim, na wakigundua kuna batil katika nafsi zao, naam, tanakkaru lahu, basi uichukia ile batil, wa adalu anhu, na wakabeta wakaiacha ile batil, wakajitenga nayo ile batil. Naam, kwa kurudi katika haki, hii ni moja katika tabia ambazo walikuwa wameshikamana nazo wale wema waliotangulia. Naam, kwa hiyo na sisi twatakiwa pia tuwe na tabia hiyo, kwamba mtu akijua kwamba amefanya hivi na kumbe alafu ikabainika kwamba si sawa sawa ni vile, basi inatakiwa haraka upesi aonekane anafanya vile ambavyo ni sawa, aonekane anafanya vile ambavyo ni sawa. Naam, arrujuu ila alhaqi. Naam, wadhalika kama qulna fadilatun min alfadail, ni moja katika mambo yale ambayo ni bora kwa Muislamu, mambo ambayo umuinua Muislamu na kuweza kuwa na cheo, naam, na kupanda imani yake. Naam. Jengine ambalo walikuwa wakijipamba nalo, kanu yunsifuna mukhalifihim, walikuwa wakiwa na insaf, wakiwatendea usawa wapinzani wao, hata wapinzani wao walikuwa wakiwatendea usawa. Naam, si kwa sababu ni mpinzani basi awe yeye ni mtu tu wa kutupiwa kila maneno mabaya, kukashifiwa tu na kutukanwa tu, hapana. Lakini walikuwa wakifanya insaf. Naam. As-Sam'ani rahimahullahu ta'ala qala, asema sa'altu Aba Sa'din al-Baghdadi, nilimuuliza Aba Sa'din al-Baghdadi an Abi Mansur ibn Shakrawayh, kuhusu bwana mmoja akiitwa Mansur ibn Mansur, Abu Mansur ibn Shakrawayh. Faqala ash'ariyun, akasema huyo bwana akida yake ni ash'ariyya, akida yake sio ya Ahlus Sunna wal Jamaa, si akida salafia, lakini ni akida ash'ariyya. Naam, la yusallimu alaina, bwana huyu hatupi salamu sisi, hatusalimii, wala nusallimu alaihi, wala hatumsalimii, walakinahu kana sahiha samai, lakini alikuwa ni msahihi wa kusikilizwa. Kwa katika mapokezi ya hadithi Alikuwa bwana huyu anayo nguvu ya kuweza kusikilizwa. Naam, wanazuoni wa hadithi wakimsikiliza hadithi anazopokea, wakizipokea hadithi kutoka kwake alizozipokea. Naam, kwa hivyo hii ametaja kwanza kwamba bwana huyu yeye kwamba ni ashariyun kwanza katika aqida ni ashariyun, na ashariyun ni wale ambao naam yuawiluna sifati llahi subhanahu wa ta'ala, huwa wanazifanyia taawil, naam, sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanazifanyia taawil, naam, fanyia taatil, kisha wanazifanyia taawil sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wale wanaosema au kama vile kusema kwao kwamba yadullahi, mkono wa Mwenyezi Mungu, wao wanasema yadun hapa inakusudiwa neema, wanasema kwamba inakusudiwa neema. Naam, kwa kuwa eti ukisema Mwenyezi Mungu ana mkono utakuwa umemfananisha na viumbe. Kwa Mwenyezi Mungu ukisema ana mkono utakuwa umemfananisha na viumbe. Naam, sasa atafanana vipi na viumbe wakati sisi twakubali sote kwamba Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake? Basi vile vile tukikubali kwamba Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake, hana mfano, basi vile vile Mwenyezi Mungu anao mkono, mkono wake hauna mfano. Hivyo ndivyo tunatakiwa sisi tuwe tunakubali, tuwe tunaamini hivyo, tuwe tunaitakidi hivyo katika vifua vyetu pasi na shaka yoyote kwamba Mwenyezi Mungu hana mfano, Mwenyezi Mungu anao mkono, mkono wake hauna mfano. Mwenyezi Mungu, naam, tukisema kwamba anasikia, kusikia kwake hakuna mfano, wala tusiseme kwamba tukisema anasikia tumemfananisha na viumbe. Hapana. Naam, manake mwisho itakwenda mpaka tuseme tutakuja kusema kwamba tafikia mahala pabaya, tuseme kwamba Mwenyezi Mungu tukisema yupo, kwa sababu viumbe wapo, tukisema yupo tutakuwa tumemfananisha, sio? Kwa hivyo itabidi tuseme hayupo, si ndio? Kwa hivyo hawa almuawila hawa al-ash'ariyya wanaobadilisha hizi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakazifanyia taawil. Naam, wakazifanyia taawil. Hawa ndio wanaomfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitambo aseme kwamba utakuwa umemfananisha, yeye tayari kashamfananisha kwenye akili yake, kamfananisha, ndio akasema haiwezekani kumwambia Mwenyezi Mungu ana mkono, kwa kuwa ameimagine kwanza yeye katika akili yake. Kwa hivyo yeye ndiye aliyemfananisha Mwenyezi Mungu kwanza, ndipo akafanyia taawili ile sifa ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Almuhimu hawa Ash'ariyya hawa, kwa bwana huyo alipoulizwa, naam, kuhusu Abu Mansur ibn Shakrawayh, aliyoulizwa ni Abu Sa'id al-Baghdadi, ameulizwa na As-Sam'ani, naam, kuhusu huyu bwana Abu Mansur ibn Shakrawayh, huyu al-Baghdadi Aba Sa'id akajibu akasema Ash'ariyun, huyo unayemuulizia ni Ash'ari, na Ash'ari ndio hawa ambao tumewataja, Ash'ira ni hawa tuliowataja hawa. Naam, la yusallimu alaina, huyu bwana hatusalimii, wala nusallimu alaihi, wala sisi nasi hatumsalimii, walakinahu kana sahiha samai, lakini bwana huyu alikuwa ni msahihi wa nini? Wa kupokelewa riwaya anazozipokea, alikuwa ni msahihi wa riwaya anazozipokea. Waqala Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, Al-Imamu Adh-Dhahabi ametaja katika tarjama ya Hariz ibn Uthmana Ar-Raji Al-Himsi, katika tarjama ya Hariz ibn Uthmana Ar-Raji Al-Himsi ametaja akasema, kana mutqinan thabtan, bwana huyu alikuwa ni mutqin na alikuwa ni thabtun. Mtu mutqin, mtu thabtum ni mtu aliyoko imara, mtu aliyoko madhubuti. Naam, na wanawavyuoni wa hadithi wakimtaja mtu kwamba ni thabtun na ni mutqinun, hii ni kuthibitisha kwamba mtu huyu hana matatizo, hadithi zake zinapokelewa hazina matatizo, hadithi ambazo amezipokea yeye hazina matatizo. Naam, ni mtu mwaminifu. Naam, katika kubeba hadithi za Mtume sallam ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo huyu bwana Adh-Dhahabi akamsifu huyu, naam, Al-Himsi Ibn Uthman Ar-Raji akasema kana mutqinan, alikuwa bwana huyu ni madhubuti, thabtan, alikuwa ni mwaminifu, lakinahu mubtadi', lakini alikuwa ni mubtadi'. Kwa hakumkata tu ni mubtadi moja kwa moja, kataja kwamba alikuwa ni mutqin, kataja kwamba alikuwa ni thabtun, kisha akataja kwamba alikuwa ni mubtadi'. Kwa hivyo maadamu huyu mtu, naam, ni Muislamu, mtu huyu ni Muislamu, lazima afanyiwe nini? Afanyiwe insaf.
Kila kitu kiwekwe nini? Kiwekwe mahala pake. Naam, sifa zake mbaya ziweze kutajwa na watu watahadharishwe, waonywe, na sifa nzuri pia atajwe nayo endapo anayo sifa nzuri, naam, ambayo amepambika nayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni mifano miwili ambayo tumeitaja katika hili. Ni mifano miwili ambayo tumeitaja katika hili. Mfano wa tatu katika hili la kufanya insaf, kuwa na insaf, yani kufanya usawa, naam, maa almukhalifina, pamoja na wale wapinzani ambao labda tutakuwa tunapingamana nao. Naam, tutakuwa tunapingamana nao. Ana Abdullah ibn Muhammad al-Warraq, bwana huyu Muhammad ibn Abdullah al-Warraq au Abdullah ibn Muhammad al-Warraq qala kuntu fi majlis Ahmad ibn Hanbal, kuntu fi majlisi Ahmad ibn Hanbal, nilikuwa katika kikao cha Imam Ahmad bin Hanbal. Faqala, akasema, naam, min aina aqbaltum, akatuuliza sisi, mimi na wenzangu, min aina aqbaltum, mumekuja kutoka wapi? Naam, qulna min majlis Abi Kuraibin, tumekuja kutoka kikao cha bwana mmoja Abu Kuraibin, tumekuja kutoka kikao cha Abu Kuraibin. Faqala al-Imam Ahmad akasema, uktubu anhu, andikeni kutoka kwake, andikeni kutoka kwake. Waandike nini? Yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazozipokea yeye, anazozipokea yeye. Akasema uktubu anhu, andikeni kutoka kwake, yani hadithi anazozipokea. Fa innahu shaykhun salihun, kwa sababu huyo ni shekhe ama ni mzee. Shekhe inakuja shekhe wa usomi na shekhe wa uzee, kwa sababu huyo bana ni shaykhun salihun, ni shekhe ambaye ni mwema. Fakulna, tukasema sisi, tukamwambia Imam Ahmad bin Hanbal, innahu yat'anu alaika, bwana huyo Abu Kuraibun hakuachi wewe, huwa anakudosarisha bwana huyu, ukutia aibu wewe, ukupaka matope huyu, ukutaja vibaya huyu. Naam, qala Imam Ahmad akawajibu akasema, ayu shay'in hilati, naam, shaykhun salihun qad buliya bi. Sasa kama ananitaja vibaya mimi, ananipaka matope mimi, ananitia aibu mimi, sasa hila gani mimi, njia gani sasa nifanyeje sasa? Akawaambia cha kuwajibu, akawaambia shaykhun salihun, huyo ni shekhe na ni mwema, kad buliya bi, ambaye ameonjwa na Mwenyezi Mungu kupitia mimi. Akawajibu hivyo kwamba ni mja mwema, ni shaykhun salihun, naam, isipokuwa Mwenyezi Mungu amemuonja, amempa mtihani kupitia mimi, amempa mtihani kupitia mimi. Naam. Lengine ambalo walikuwa wakisifika nalo wema waliotangulia ni kwamba walikuwa wakiwazingatia watu kwa wingi wa mazuri yao, kwa wingi wa mazuri yao, wala yansauna almahasin, wala hawayapuuzi haya mema yao, wala yaghutuna almaarifa, wala hawayakunji au hawayafiniki yale mazuri, walikuwa hawayafiniki yale mazuri. Naam, madam ni Muislamu, ni mtu wa sunna, anayo mazuri yake aliyofanya, labda aliteleza katika upande fulani, ima kiufahamu labda, naam, akateleza, basi ule wema wake si kwamba kwa kuwa ameteleza basi ule wema wake uwe hautajwi kabisa wala haukumbuki kabisa, bali unafinikwa kabisa, uwe hauonekani, awe hafai kabisa, yani awe hafai kabisa, bali unataja wema wake na kutahadharishwa zalla yake, kosa lake ambalo amekosea liwe litatahadharishwa, ili wasije wakaghurika wengine wakamfuata katika lile ambalo ameteleza. Naam, kwa hiyo lile latahadharishwa, linaonywa. Naam, yeye mwenyewe pia anayo haki ya kukabiliwa na kuweza kunasihiwa. Endapo itamdhihirikia haki, basi anatakiwa arudi katika haki, lakini akabiliwa, anasihiwe, na ili kosa lake ikiwa yeye mwenyewe hatolibaini na kulieleza na kulitahadharisha, basi liweze kutahadharishwa ili wengine wasighurike kwa yale mema yake wakamfuata katika lile baya lake, katika lile baya lake. Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala Asema alipokuwa anataja tarjama ya Muhammad ibn Ahmada ibn Yahya al-Uthmani, asema kataja maneno mbeleni akasema nuhibbu wa nuhibbu sunnata wa ahla, na tunaipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Wa nuhibbu al-alima ala ma fihi min al-ittiba'i, na twampenda mwanachuoni kwa sababu ya yale ambayo yuko nayo katika ittiba, katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sifat alhamida, na sifa njema. Twampenda kwa sababu ya sifa hizo na kwa sababu ya ufuasi wake mwema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nuhibbu mabtadaa fihi, wala hatupendi kabisa lile ambalo amekwenda kulizua, lile ambalo amekwenda kulizua, naam, hatulipendi kabisa. Naam, mwisho akasema wa innamal ibratu bikathrati almahasin, cha kuzingatiwa ni wingi wa yale yaliyo mema, wa yale yaliyo mema. Kwa mema yanatajwa na mabaya pia yanatajwa na yanatahadharishwa, isije wengine wakaghurika wakawa ni wenye kufuata kwa sababu ni mwema, kwa sababu ni msomi, ni mwanachuoni, wasije wakaghurika wengine wakamfuata mpaka katika lile ambalo ni la makosa, lile ambalo ni la makosa. Naam. Lingine ambalo twalitaja, yansahuna wala yafdahuna, wananasihi, walikuwa wakinasihi wala hawafedhehi, walikuwa wakinasihi wala hawafedhehi. Naam, kwa sababu utapata katika jamii, labda jamii fulani, waweza kupata labda kuna kijana ambaye analingania watu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kijana yule akawa haendi mbali na makosa. Kama mwanadamu anayo makosa yake, anayo makosa yake. Sasa kijana yule, lau wewe utamfuata vizuri, kumweleza makosa yake na kumnasihi, na akayakubali akamdhihirikia, akawa ni mwenye kuyakabili na kuyarekebisha, basi utaona kwamba dawa inasonga mbele, na utaona kwamba hata wewe pia utakuwa jamii ile inakuthamini, jamii ile itakuwa inakuthamini, kwa sababu naam, yule bwana na yule kijana hata atakutaja wewe kwa uzuri ule uliokuja nao katika jamii ile. Kwa hivyo wewe utakuwa ni mtu unazingatiwa, utakuwa ni mtu unaheshimika, na yule kijana atakuwa dawa inasonga mbele, anakubalika katika jamii ile. Lakini utakapoanza wewe ukiona kosa la kijana ukawa ni mwenye kumkashifu na kulitoa na kulipeperusha, naam, ili aonekane kwamba hana maana yoyote, naam, basi kuna mambo mawili: ima kijana ataonekana hana maana na wewe pia utaonekana huna maana. Utakuwa umejifungia kabisa mlango wa dawa. Huwezi kwenda katika jamii ile wewe ukafanya dawa ukakubalika. Utakuwa umejifungia kwenda kutoa dawa mahala kama pale, naam. Lakini utakapokwenda kumnasihi na akaona ni kweli kabisa, akajirekebisha, naam, atakuweka mbele wewe ukija, atakuweka mbele, naam, kwamba wewe unastahiki kuongoza katika ile jamii, na yeye atakutukuza kwa kukuweka mbele na kukusifia kwamba huyu ni mwenzangu, huyu ni mkubwa wangu, huyu ni shekhe wangu, huyu ni hivi, naam, na jamii itamkubali na dawa itapiga hatua, dawa itapanuka. Lakini ikiwa sitamnasihi yule kijana, lakini nitakuwa ninamfedhehi, naam, ninamfedhehi. Na haya ni mambo ambayo yapo kweli. Kwa sababu gani? Wakati mwingine hutokana na hasadi tu, kwa sababu malengo sio haki. Sababu haki kama ni haki, ni yule kijana aweze kukabiliwa na kuweza kunasihiwa. Basi endapo atakataa nasaha, tutaangalia tutafanyaje. Naam, itabidi watu tuwatahadharishe watu na yale makosa yake ambayo anakwenda, isije watu wakapotea, naam, wakaghurika na ilmu ndogo ambayo yuko nayo yule kijana. Naam. Lakini watu hufanya hivyo mara nyingi kwa kumbwaga tu, kumshusha yule kijana aonekane kumbe hana elimu, aonekane kwamba kumbe hakusoma. Naam, na hili ni jambo ambalo ni baya sana. Hili ni jambo ambalo ni baya sana. Kwa malengo itakuwa si haki, malengo itakuwa ni batil. So lengo hapa ni kumshusha aonekane hakusoma. Na wallahi lau kama kila mmoja ataandamwa, atafuatiliwa, lau kila msomi atafuatiliwa, basi kama si wote lakini wengi wataonekana hawakusoma. Endapo kuonekana na dosari na kasoro ndogo au moja au mbili au tatu, endapo hili lamfanya mtu ambiwe hakusoma, Basi wakifuatiliwa wasomi, naam, wengi watakwenda kuangushwa, waonekane ni watu hawakusoma, kwa sababu mwanadamu na makosa ni mahala pake. Huwezi kusema kwamba msomi awe hana kosa ndio awe ni msomi. Hiyo haliwezekani, wallahi haliwezekani kabisa, haliwezekani. Sasa leo utaona msomi akikosea jambo fulani, labda utolewa katika usomi au akatolewa akawekwa nje katika ima msururu wa dawa, naam, pasina kufuatwa na kunasihiwa kisheria. Naam, pasina kufuatwa na kunasihiwa kisheria. Naam, basi kama amefuatwa kisheria na akadinda akabaki katika makosa yale, basi ni haki kutahadharishwa makosa yale ili wasije watu wengine wakaghurika na usomi wale na usomi wake wakayafuata na kuyashika yale yaliyo makosa. Kwa hiyo hawa salafu salih walikuwa wakifanyaje? Wakinasihi, wala walikuwa hawafedhehi, walikuwa wakinasihi wala hawafedhehi. Naam, Al-Fudail ibn Iyad alitaja akasema, almu'minu yasturu wa yansahu, mu'min huwa anasitiri makosa ya ndugu yake Muislamu na ananasihi. Hamsitiri tu akanyamaza nayo tu na yule akaendelea katika makosa. Anayastiri, naam, yasije akabainika kwa watu akafedheheka. Pili, hatua ya pili, anamnasihi. Naam, falmu'minu yasturu wa yansahu, mu'min huwa anasitiri makosa ya ndugu yake Muislamu, ndugu yake mu'min, wa yansahu, na ananasihi, anamnasihi. Naam, walfajir, na mtu ambaye ni muovu, hana nia njema. Naam, yahtiku, huyu urarua. Naam, anapopata kosa la ndugu yake Muislamu, yeye urarua lile kosa, akaliweka paruanja, akamfedhehi. Naam, wa yuayiru, na uaibisha. Yeye hamu yake kubwa ni kuaibisha ndugu yake aweze kupatwa na aibu. Naam, ili ndilo lake kubwa, mtu ambaye ni fajir, mtu ambaye ni muovu. Naam, haya maneno ya Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala. Wasuila Ibn Abbas an amri sultani bilmaruf. Ibn Abbas aliulizwa kuhusu as-sultan, labda kiongozi ambaye labda amekwenda makosa, ataamrishwa vipi wema, ataelekezwa vipi? Naam, wa nahyuhu anil munkar, na kukatazwa kwake uovu. Kama ni sultan, ni kiongozi wa Waislamu ametenda makosa, tutamkanya vipi? Tutamuonya vipi? Naam. Faqala in kunta fa'ilan, akasema basi endapo utakuwa ni mwenye kulifanya hilo, naam, wala budda, endapo utakuwa huna budi ni mwenye kulifanya hilo, fafima bainaka wa bainahu, basi iwe ni kati yako wewe na yeye, iwe ni kati yako wewe na yeye. Naam, isiwe ni mbele ya halaiki, isiwe ni juu ya mimbar, isiwe ni kitabuni umeandika kitabu, naam, umeandika makala alafu isambae isomwe na watu, kwa sababu hili huenda likaleta nini? Ikaleta fitna katika jamii. Maana yeye ni kiongozi, ana nguvu za dola, naam, ana nguvu za dola, na wewe unaweza ukapandisha watu mapresha, watu wakatoka, wengine wakafanya maandamano, wengine wakafanya la kufanya. Naam. Kwa hivyo haya, ili yasitokee haya, ikiwa huna budi mwenye kulifanya hilo la kumnasihi kiongozi, ima kumwamrisha wema au kumkataza ubaya, naam, fafima bainaka wa bainahu, basi iwe ni kati yako wewe, naam, ni kati yako wewe na yeye, ni kati yako wewe na yeye. Naam. Na maneno yao waliotangulia kuhusu hili la kunasihi pasina kufedhehesha ni mengi zaidi ya haya ambayo tumeyataja. Na kulingana na muda tumetaja haya mambo takriban matano, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni tabia, naam, ni adabu ambazo wamejipamba nazo, wameadabika nazo wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawie radhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu. Tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na tabia walizopambika nao asalafu salih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arekebishe tabia zetu, kwani hakuna wa kuzirekebisha isipokuwa ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu twamuomba atuondolee mbali tabia mbaya, hakuna anayeweza kutuondolea mbali tabia zilizo mbaya isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Atutakabalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu atuafikie kisimamo cha Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu twamuomba Ramadhani hii iwe ni sababu ya sisi kunali na kujishindia rehema zake, msamaha wake. Mwenyezi Mungu atujalie kwa Ramadhani hii tuwe ni miongoni mwa wale walioepushwa wakaachwa huru na moto. Mwenyezi Mungu twamuomba salamu zetu nyingi na swala atufikishie kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake na ali zake na kila mwema aliyetangulia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.